Father wawili wa Mombasa, Kilifi, Majority Leader. Mimi nimeona hapa Chonyi. Nimekuja hapa ili tuhakikisha kwamba Kristo kwa njia ambayo inawezekana kwa muda mfupi sana. Gari ya Father. Swali nauliza watu ya Chonyi, mmetukaribisha, mumesema tusa hapa ndipo Mungu yuko leo. Hapa ndipo mnasema Wakenya wawe pamoja. Wawe pamoja ama wasiwe pamoja? Ndani ya Ukristo ambaye Father amehubiri, ule Father ule nikimuona karibia nimeona na yeye ni Muislamu. Inatufunza kwamba Ukristo na Waislamu wakipatana, Mungu yuko nasi wakati zote. Mimi nimekuja kwa amri ya mbunge wenu, amri ya Mungu, na leo Mungu amenipatisha kupata rafiki mkubwa ambaye ni father wa sehemu hii. Alikuwa anauliza anaitwa nani huyo? Sasa mimi naitwa Farouk, mtoto wa Chonyi. Na mimi nimesema sitoki Chonyi hapa. Nimeona warembo wamejifunga vizuri, sasa mtanipa moja. Na Biblia walikuwa wanahubiri hapo, wanahubiri mambo ya kuoana, nikasema basi mimi nimefika. Wachonyi hoye. Mimi sitaki kuongea mambo mingi, nataka kuuliza Father kwamba tuombee serikali yetu, tuombee kwana na tuombee ulimwengu kwamba maneno ya mafuta, maneno ya vita iweze kupungua, ndio mafuta karama iweze kwenda chini. Hiyo ndio maombi ya Wakristo. Wale wote ambaye wanachochea Wakenya kupitia maandamano na kupigana, Ukristo unakataa hiyo mambo. Tuombe vita kule nchi za ng'ambo ziweze, Iran na dunia ingine iweze kuacha kupigana, tupate mafuta kwa bei nafuu. Hivyo ndivyo tunawaambia wengine. Na ile jambo ya mwisho ni kuombea wakabila waende kanisa Katoliki. Hapa ndio watabatizwa. Na ukiona hao fathers wanajua kuongea. Yule father aliimba Kigiriama, uliimba namna gani? Hebu mniimbie ile aliimba. Aliimba roho mpaka nikasema nitaingia Catholic next week kwa sababu nitapata bibi hapa mzuri sana. So kwa leo Father, kwa sababu mgeni wa heshima ni Joe, nitafupisha mambo yangu niseme ya kwamba tushirikiane kama Wakenya, tusifanye ukabila, tushirikiane kwani wote tuishi kwa maneno ya kuwa Wakenya na njia ya Ukristo. Siasa tutapiga siku nyingine. Leo ilikuwa tusaidie badri wetu, na badri mtaenda mbele. Na baada ya wewe kununuliwa gari, utuite tena tujenge parish nzuri hapa Chonyi. Chonyi wataenda mbele ama wataenda mbele? Ukristo uende mbele ama usiende mbele? Tulishirikiana na Waislamu ama tukose kushirikiana na wao? Asante sana. Mimi leo nitatoa shilingi 300,000 kusaidia hii mambo ya, kwa sababu na wewe Chonga, leta pesa yako. Wewe hujaleta pesa. Chonga huyu anatosha, atoshi? Aendelee asiendelee? Mungwana Mung'aru aendelee asiendelee? Mama Mbeyu aende mbele asiende? Na wenye wivu pia nao watu waombee wawaje kuwa na wivu. Mimi nimekuletea na mimi nataka tufanye hivyo. Joe, ukuja hapa uongee. Joe, tunakushukuru umechukua nafasi kuhakikisha kwamba unakaa na Wakenya Wakristo wengine. Hii ni 300 yangu.
Ungetoa 500 ningetoa 250.
Asante, haina shida.
150, nusu yako.
Bana mjumbe wa hapa 150,000. Tumpigie makofi Joe aje atuzungumzie.